Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kumbuka ya kwamba klabu ya Young Africans sasa wanarejea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mara baada ya kuweza kumalizana na hatua ile ya mtoano katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wamefuzu kuelekea hatua ya makundi, na ratiba kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF inaonekana kuweza kutolewa mapema kabisa, ambapo inadaiwa ya kwamba ni moja kati ya ratiba ambayo imewahi kutoka kuliko nyingine, na taarifa ni kuhusiana na kile ambacho kimeonekana katika mitandao ya kijamii, Yanga kupangwa kundi ambalo lina timu vigogo, moja kati ya timu kubwa kabisa. Je, ni timu gani hizo? Ninazo hapa mezani ambazo nimekuletea kwa siku hii ya leo, lakini pia nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na vitu vingi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kutusikiliza mwanzo mwisho, na kukaribisha kusikiliza taarifa hii mwanzo mwisho, kama nilivyoweza kukwambia hapo awali kwamba ninayo mafaili yote ambayo ungepaswa kuweza kuyapata, taarifa zake zote ninazo hapa ndani ya chaneli yako ya Winner Media. Sasa baada ya kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa ushindi wa kibabe jumla ya mabao 7-0 dhidi ya CBSA ya Ethiopia, kikosi cha Yanga kinahamishia nguvu zake katika ligi kuu ya NBC. Yanga inaelekea mkoani Mbeya tayari kwa mchezo dhidi ya Ken Gold utakaopigwa Jumatano ya Septemba 25 katika uwanja wa Sokoine. Wananchi wakitoka Mbeya watarejea jijini Dar es Salaam kucheza mechi yao ya kwanza nyumbani dhidi ya KMC katika uwanja wa Azam Complex Septemba 26. Baada ya KMC, wananchi watabaki nyumbani kuwakaribisha Mashujaa FC katika mchezo mwingine utakaopiga uwanja wa Azam Complex Septemba 29. Katika mchezo dhidi ya CBSA, juzi kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alifanya mabadiliko kikosi chake katika baadhi ya nafasi, ambapo baada ya mchezo alidokeza kuwa mabadiliko hayo yalizingatia ratiba ya mechi mfululizo za ligi zitakazofuatana. Yanga inashika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi ikiwa imecheza mechi moja tu ambayo ni dhidi ya Kagera Sugar, wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0 ugenini. Unaona bana. Sasa ndio iko ambacho mpaka sasa Yanga wanaweka kila kitu mezani kabisa. Lakini timu zilizofuzu klabu bingwa Afrika zinazoshiriki ama zinazosubiri draw, ambapo draw ya makundi ambayo ni tarehe 7 ya mwezi wa 10, ambapo kuna Al Ahly, kuna Esperance, kuna Mamelodi na TP Mazembe, kuna CR Belouizdad, kuna Raja Casablanca, kuna Young Africans, kuna Pyramid, kuna Al Hilal, kuna Orlando Pirates, kuna Sagrada Esperanca, kuna AS FAR Rabat, kuna MC Alger, kuna inaitwa Djoliba, kuna Maniema na Stade d'Abidjan. Unaona bana. Hizo ndio timu ambazo zimeweza kuvuka hiyo stage. Edu Kumwembe anasema kwamba niliandika mahali kwamba sasa hivi timu zetu za Simba na Yanga zimeondoka katika lile kundi la vibonde baada ya kukusanya pointi nyingi kule CAF. Sasa hatupangwi tena na wale rafiki zetu wa Afrika Kaskazini katika hatua ya awali. Michuano hii unapewa timu ambayo umeizidi kiwango, kama ambavyo zamani tulikuwa tunapewa mafarao waliotuzidi viwango, na zaidi tunaanzia ugenini kisha tunamalizia nyumbani. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hilo, lakini akaendelea kusema ya kwamba Hersi kila siku anapandisha ubora wa timu.
Unaona bana, anasema kwamba unapaswa kumsifia rais wa Yanga Engineer Hersi Said, kila siku anapandisha ubora wa timu. Mfano, alipoamua kuachana Joyce Lomalisa na kwenda kwa Shadrack Boka, alikuwa amefanya kitu kile kile cha kuachana na Djuma Shaban na kwenda kwa Yao Kouassi, ubora ulioongezeka maradufu, na kule kushoto ubora umeongezeka maradufu. Huku akiweza kumsifia beki Shadrack Boka kutokana na umahiri wake na kile ambacho alichoweza kukifanya, na kusema ya kwamba Boka ni kama bodaboda. Unaona bana, ana kasi, ana nguvu, ana stamina. Upande wa kushoto wa Yanga umekuwa na nguvu zaidi. Tazama namna ambavyo alipika bao la sita, kasi yake iliyotumika na vile ambayo hutumiwa na wachezaji katika dakika za mwanzo za mchezo. Yeye alikuwa ameitumikia katika dakika za mwisho za mchezo huo ambao Yanga walicheza. Kwa hiyo akamsifia kweli kweli na kusema ya kwamba beki huyo ni kama unaweza kuzungumzia ni kama ni bodaboda, yani kutokana na kile kiwango ambacho alichokiweza kukionyesha katika mchezo huo mkubwa kabisa. Unaona bana. Kwa hiyo watu wanasema ya kwamba pengine kuanzia sasa ile shida ya kule upande wa kushoto utaweza kushuhudia namna ambavyo itakavyokuwa. Unaona bana, anaandika Galibu Mzinga anasema kwamba Simba na Yanga zote zipo top 10 baada ya Yanga kutinga makundi, imesogea mpaka nafasi ya 9. Simba ikishinda leo itaishusha Yanga. Unaona bana, mnyama amesogelea mpaka nafasi ya 10 kutoka nafasi ya 7. Yanga baada ya kutinga makundi, maana yake wamevuna alama 1, ukizidisha kwa 5 jumla ni alama 5 na wanafikisha alama 29 kutoka 24. Simba ambao imefanikiwa kutinga makundi jioni hii, maana yake inavuna alama 0.5, ukizidisha kwa 5 inakuwa 2.5, itakuwa imekusanya alama 30 ambazo anazo TP Mazembe. Hivyo mnyama ambaye alicheza na kushinda makundi pia anarudisha heshima yake katika viwango vya ubora. Alama hizi ni kwa faida ya msimu 2025 ambazo zinahesabiwa msimu huu. Msimamo wa CAF wa kipindi cha miaka 5 hapo ulivyo, unaona bana, ambapo namba 1 yupo Al Ahly, namba 2 hapa nazungumzia yuko Esperance de Tunis, namba 3 Mamelodi Sundowns, namba 4 yupo Wydad, namba 5 Zamalek, namba 6 CR Belouizdad, namba 7 yuko TP Mazembe, ambayo huyu TP Mazembe kwa sababu Yanga amepata alama 2.5, kwa hiyo ukiziongeza hapa inakuwa ni 30 na moja ambao ndo anakuwa nayo. Kwa hiyo anakuwa amepanda juu ya TP Mazembe. TP Mazembe anashuka chini, anakuwa nafasi ya 8, Yanga anabakia nafasi ya 9 akiwa na alama 29, ambapo mwingine sasa huku anakuwa anaongezeka na yeye hivyo. Kwa hiyo ndio kinachosubiriwa kwa sasa kuona ratiba za makundi itakuwaje huko katika makundi, nani atavuka kuelekea hatua inayofuata. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa kemkem.